Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Ya ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV. Leo tuko kwenye kipindi chetu cha MLTV na wasanii, na mimi niite tu kwa majina ya Farijala Shomari Hussein bin Zwiba Bakudanze. Niko naye hapa msanii wetu mkubwa sana ambaye filamu zake zinaenda sana, zinaonekana sana. Naye atakuja kuitambulisha tu mbele yenu. Sijui kama unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Alfonso Enoke David.
Ya, anaitwa Alfonso Enoch David. Alfonso Enoch David, wewe ni mwigizaji au mwimbaji?
Mimi ni mwigizaji kwa sasa
Wewe ni mwigizaji kwa sasa.
kabisa.
Nimesema hili kulingana na hapo nyuma nilikuwa nakuonaona kwenye bendi moja hivi, sijui kama ilikuwa inaitwaje ile ya mziki.
Bendi lile ambalo nilikuwepo lilikuwa likiitwa Watetezi
Ah, ulikuwa kwa Watetezi. Ya, ilikuwa Watetezi ile.
kabisa.
Pale mlikuwa na akina JDC Washere. Hivi sasa umeachana na mambo ya mziki na umeingia kwenye mambo ya filamu. Ni nini hasa imekuvutia kwenye filamu zaidi?
Sawa, tuseme kuna mambo mawili tofauti. Nimeachana mambo ya mziki kwa sababu mziki bado haikuwa ndo ndoto yangu. Nimeifanya kwa ajili ya kufata mkumbo tu wa watu. Lakini filamu ni kitu ambacho nilikuwa nikikitegemea na ni mchezo ambao nilikuwa nikiutaka niuonyeshe mbele za watu.
Sawa sawa. Na kipindi ulivyokuja kwenye filamu, sijui ni kundi gani ambao ulianza ukaingia mbele?
Mimi mwanzo wangu kabisa nilianza kwenye kundi ambalo linaitwa The King Film.
Ya, kwenye The King Film tuliona filamu ya The King Film pale, ilikuwa filamu gani ile?
Filamu ile imeitwa Majuto.
Kwenye Majuto. Ya, kwenye Majuto ulikuwa na sehemu gani?
Mimi nilikuwa mtengenezaji wa vitanda pale, ndio sehemu langu ambalo nimelicheza katika ile filamu ya Majuto.
Ya, na baada ya Majuto kuna sinema nyingine ambayo ulishoot na The King?
Ya, nimeshuti filamu nyingine ambayo inaitwa Kosa Langu. Sisi ndo tumeimba, yani nimecheza scene ya kuimba mle. Yani nilikuwa mwimbaji.
Yaani kwenye Kosa Langu ulikuwa mwimbaji. Sasa baada ya hapo The King iliendelea kutoa filamu na mpaka hivi sasa The King iliendelea kutoa filamu lakini haonekani. Ni nini hasa imekutuma wewe upotee kwenye The King zaidi?
Sawa, si unajua kila kitu kinaomba kujitegemea zaidi. The King ni baba, imenifunza mengi sana. Na nilifanya mimi kuona nimeshajua mengi kutoka kwa The King, nimeamua acha nifanye nijitegemee peke yangu, nifanye cha kwangu na niwe mwenye kujitegemea.
Ya, kwa kujitegemeza kwako baada ya kutoka The King Film, hivi sasa nafikiri unafanya kazi zako.
Ya, nina kazi zangu.
Na naona kazi zako zinakwenda kabisa. Kundi lako linaitwaje?
Kundi langu mimi linaitwa Esper Film. Yaani filamu zenye kutegemewa.
Yaani filamu zenye kutegemewa. Ya. Na hivi sasa kwenye Spare Film mmeshafanya filamu ngapi?
Hadi kwa sasa kwenye kundi la Esper Film tunazo filamu mbili. Tuna filamu moja ambayo inaitwa Msimamo Wangu na nyingine inaitwa Haki ya Utawala.
Ya, kwenye Haki ya Utawala ulikuwa mfalme pale au?
Ndiyo, nimecheza mfalme, nimekuwa mfalme pale.
Alafu kwenye Haki ya Utawala ulikuwa mfalme mbaya. Ulikuwa mfalme mbaya sana kwenye Haki ya Utawala. Vipi, nini hasa ilituma mpaka uwe mfalme mbaya?
Ni kweli pale mimi nimecheza kuwa mfalme mbaya kulingana na hali ambayo imetokea. Nilikuwa napenda mimi niwe, yani nilikuwa napenda niwe mfalme kwa nafasi ambayo kunistahili. Nilikuwa napenda niwe mfalme pale ya mdogo wangu.
Mimi nimeona hiyo ulikuwa na uchu wa madaraka pale.
Uchu wa madaraka kweli ndio umefanya nicheze vile.
Ya, tuko na mwanangu hapa, niko na mwanangu Alfonso, tunapiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na filamu zake zinavyokwenda. Ya Alfonso, mimi nafikiri hivi sasa unaandaa kitu au?
Kwa sasa ndio niko kwenye maandalizi ya kitu, kwa sababu tupo kwenye maandalizi ya kufanya All Stars ya Pakazimia wasanii wote kabisa. Tumeamua tufanye kitu kwa pamoja ili tuendeleze hali ya mazingira kwetu, tuzidi kuendeleza.
Ya, una kwenye kundi lako una management?
Hilo ni ngumu kidogo.
Kwa sababu siku hizi huwa tunajitegemea sisi wenyewe, lakini bado hatujawa na management, tunajitegemea sisi wenyewe
Hauna management yoyote ile ambayo inakupa support na ambayo inakupongeza, yani bado mngaki mnajitegemea peke yenu.
kweli.
Vipi, mnaona kujitegemeza kwenu nyie kama nyie mtaweza kusogea?
Tutajitahidi hivyo hivyo, lakini tu yule ambaye anaweza kuwa mpendelevu wa maendeleo ya kwetu anaweza akatusapoti, kwa sababu tunafanya mambo mazuri na tutajitahidi kufanya hivyo. Hatuwezi tuka mkono mmoja hauwezi ukavunja chawa kweli, lakini tutajitahidi kufanya hivyo.
Ya, na nimekusikia umesema kwamba mnaandaa kitu cha Holo Stars. Sijui hicho kitu kama wewe ni nani kwenye kile kitu, kwa maana ni kitu cha kundi, na kama ni kitu cha kundi, yani ni wasanii wengi ambao wamekutana pale, na kama ni wasanii wengi wamekutana, nafikiri kila mtu ana nani yake pale. Sijui sasa wewe ni nani kwenye Holo Stars hiyo?
So mimi kwenye All Stars hiyo, na mimi ni kama assistant director. Yaani mimi ni assistant director ambaye nimesimamia mambo, yani mimi ni assistant director.
I say hongera sana kuwa assistant director, kwa maana naona kama talent yako inazidi kupanda kwa kupewa sehemu ili kusimamia watu wengine, kuwafunza. Mimi naona itakuwa ni mambo makubwa sana ambayo yanaokuja. Nini tutarajie hasa sana kwenye hiyo collaboration ambayo mko nayo?
Kweli mimi naomba watazamaji watarajie kitu kizuri zaidi, kwa sababu tunatoa kitu kizuri, wala hatujabahatisha. Tunatoa kitu kizuri ambacho kina mvuto wa aina yake. Ni kitu kizuri kabisa, tena chenye kuwa na uhalisia wa mazingira ambayo tunayo.
Ni hicho kitu kinaitwaje?
Hapana, mimi ndio tutakwenda kukiona, tutakwenda kukifanyia matangazo, ila kwa sasa bado kidogo nitakwenda kuwaambia yani title yake kipindi itakayotoka.
Ni changamoto gani mnazozipata hasa kwenye sanaa hii ya kuigiza?
Kweli changamoto ni nyingi sana. Cha kwanza, sisi kama madirector tuna changamoto nyingi haswa za wasanii. Kuna wasanii ambao wanatumika kazi hawana mizamu ndani yao. Unakuta unafundisha huku nyuma fujo ndo mwanzo. Endako pale utakapo mkataza kufanya fujo na kuchukua hatua ya kumwadhibu msanii, utakuta kuna mara anachukua hatua ya kwenda nyumbani akidai alipwi. Na kingine, wamama wengi huwa kabisa wasapoti watoto wao kujiunga katika kazi ya sanaa. Hiyo ingine nyingine changamoto ambayo inatukumba, na tunazidi kumshukuru Mungu kwa kadiri tunavyotumika. Tutakwenda kujitahidi, ila tu mambo kama na yale ninayoyasema ndiyo inayotukumba zaidi, na kuna mengine tu zaidi ya hayo.
Ni kweli hamwalipi wasanii pesa kabisa?
Kweli sanaa huku kwetu bado hatujalipa wasanii. Kwa kusema kweli, hatujalipa wasanii kulingana na hali, kwa sababu sanaa huku kwetu bado haijawa na soko sana. Soko ya sanaa bado haijawa sana, na ndio maana inachukulia muda wa sisi kufanya kitu. Mwisho wa siku tunakuja kukosa yani tunakuja kukosa namna ya kumlipa msanii kulingana na kitu kitakavyotoka. Lakini tunabidi tuwe na imani kwa kitu ambacho tunakifanya, ili kesho na kesho kutwa tutakuja kumlipa msanii.
Soko yenu ikoje? Mkitoa sinema zenu au filamu zenu huwa zinauzikana kwa haraka au vipi?
Sisi tukitoa filamu huwa zinauzikana kwa sababu watu wametuzoea, ila tunaweza tukasema soko yetu ni fupi zaidi kulingana na hali hatujawa na mtandao.
Okay.
Kuhusu swala la mtandao bado hatujawa nalo. Tunajitegemea soko za kutembea tembea kwenye vimajumba vya watu kwenda tukiwauzishia nani filamu hizo.
Vipi kuhusiana na wasanii wenu? Kuna msanii mmoja ambao niliwahi kumuona kipindi cha nyuma anadai kusema kwamba wewe ulimkwaza. Ni habari za kweli, na akawa ameacha, mlikuwa mnaandaa, kuna sinema moja mlikuwa mnaandaa hivi kwamba wewe umemkwaza, sijui umewala pesa, sijui nini. Vipi, unaweza kutuambia nini? Mlipata pesa sehemu mkawa mmekula kama vile viongozi kisha mkashindwa kuwapa wasanii?
Hapana. Hapana kweli. Si unajua msanii kama msanii akishatoka sana utakuta mashabiki huwa wanachukua maneno ambayo sio.
Cha kusema bado sisi hatujawahi kukwazana na msanii, ila tu zile ni mbwembwe tu za mashabiki.
Ya, kama ni mbwembwe za mashabiki, lakini sidhani kama shabiki anaweza kuwa na mbwembwe kwa kile ambacho hakushuhudia. Yaani inawezekana alishuhudia na msanii mwenyewe aliongea hilo.
Na sio mashabiki, mtu ndo amesema.
Na sio mashabiki tu, na sio mashabiki, ni wengi wamesema hilo, ni wengi wamesema.
Kuna mtu
Na kuna mtu ambaye alisema, kuna mtu ambaye aliyasema hayo. Sasa Alfonso, tunapenda tujue, kwa maana tunakwenda tunamalizia, tunapenda kujua hasa sana kulingana na sanaa hii ambayo nyie mnaifanya kwa kuelimisha, sijui nini hasa unaweza ukaambia mashabiki wenu kulingana na kazi ambayo mnaifanya na support ya mashabiki wenu?
Kwanza mimi huwa sana ninashukuru kwa wale wote ambao huwa wanatazama movie zetu na kuzifuatilia zaidi. Na haswa kitu kikubwa ambacho naweza nikaambia mashabiki, cha kwanza mashabiki wawe wanazidi zaidi kutufuatilia. Na sio tu mashabiki, hata wale wengine ambao wana uwezo wa kutusapoti wasife uoga wa kutusapoti, kwa sababu mambo bado hayajasogea mbele wala nyuma. Ila tujipe tu imani, mashabiki wajipe imani, watazidi kupata mambo mengi kupitia kwa Esper Film. Itazidi kuwatoshea mambo mengi zaidi sana. Na tunaomba mashabiki pia wategemee kwa muda mchache kupokea kitu ambacho kitatoka kwa All Stars hapa Kazimia, ambacho kimeandaliwa kabisa na watu ambao wana elimu tosha ya sanaa. Maisha katika ulimwengu wa leo ni yenye kujaa mabadiliko na wasiwasi kuhusu wakati wenye kuja. Na katika dunia hii mwanadamu siku zote huzaliwa sawa, lakini wanaobadilisha hali ya kuishi kwa mwanadamu ni wanadamu. Unajua ni kwa nini? Usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya Mmunga ML TV.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.